Msimu uliopita tuliona Moshi, shabiki wa Simba alichaniwa jezi yake Moshi, Yanga wakiwa wanacheza na Polisi. Tuliona walivyofanyiwa mshabiki wa Simba. Imetokea Taifa juzi tumeona. Imetokea Morogoro tumeona. Wanasubiri mpaka mtu afe ndo waje wachukue hatua. Wana Simba wanakwambia Yanga asikanyage uwanja wa Jamhuri Dodoma. Shabiki yote wa Yanga asikanyage mule. Haya, akienda akafanywa kitu kibaya akafa, mtafanyaje? Wakati ndo mtaamka.
This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu wakati mwingine kwenye platform yako ya kujidai kabisa ya BMTV Tanzania, na nimetembelea maeneo fulani hivi kwa ajili ya kuzungumza na Bi Agnes au dada Agnes Simba au Mrs Simba Tanzania, na hii ni ziara yangu inaendelea kutaka kupata maoni ya washabiki wa klabu zote mbili kati ya Simba na Yanga, na ni sababu ya msingi ni juu tu ya hali ambayo imekuwa ya moto siku hizi mbili tatu juu ya masuala ya utani wa jadi, lakini imeletelezea sasa shida nyingine ya kuonyesha kama vile kuna uhasama fulani hivi. Ukifuatilia mwendelezo wa BMTV Tanzania utaona tumezungumza na watu wa Yanga, lakini nimetembea mpaka hapa kumfata Agnes Simba na nimemkuta kwenye eneo lake la kujidai, pengine eneo la mazoezi hivi. Agi, mambo vipi?
Mambo Mzima kabisa.
Safi, mzima? Mbona kama baridi?
Hapana.
Hakuna baridi?
Hakuna.
Nimekuja bwana, nimekuvamia tu na tayari umeshaingia kwenye nafasi yako ya kufanya mazoezi. Kwanza hongera sana kwa mazoezi.
Asante.
Unaonyesha mwanamichezo kweli kweli hasa.
Mazoezi si unajua afya.
Agnes, tumekufuata kwa ajili ya jambo moja tu. Jambo hilo ni juu ya hali ya hewa ilivyokaa, juu ya masuala mazima ya ninyi kama watu wa mpira. Najua wewe ni Simba lialia, mkereketwa, mwangaiko, msumbulio kweli kweli wa klabu ya soka ya Simba. Kwanza kabla ya kufikia kwenye eneo la ushabiki, umeiona timu yako inaendelea nafasi ya pili, pointi 10, goli aggregate goli 10, na Azam yuko pale juu, chini yenu yuko mtani wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Tathmini yako juu ya michezo minne ambayo tayari klabu yako ya soka Simba imecheza ikoje?
Timu yetu imecheza vizuri, hasa pia Dar es Salaam tumecheza vizuri sana. Na imani kwamba mechi mbili tulizokuwa tumeanza ugenini tulicheza na EF kidogo ikawa tumepata pointi 3, tumecheza na Mtibwa tumedraw, na tumekuja Dar es Salaam tumefanya vizuri, na nafikiri ni mwendelezo wa kushinda mechi zetu nyingi zinazokuja mbele yetu. Kwa hiyo nakiona kikosi chetu ni kizuri na imani tutafanya vizuri na tutatetea ubingwa wetu.
Mfupa ambao nyinyi mliushindwa kuutafuna pale Morogoro ndio mfupa ambao wapinzani wenu, amini watani wenu wa jadi Dar es Salaam Young Africans wameutafuna kwa bao 1-0. Unadhani wenzenu wamekuwa imara kuliko ninyi?
Siwezi kusema kwamba Yanga wako vizuri kuliko sisi. Ninachoweza kusema ni kwamba Yanga wamezoea viwanja kama vile ndio viwanja vyao wanavyofanyia mazoezi. Kwa hiyo kile walichoenda kucheza Morogoro pale ni viwanja ambavyo wanafanya mazoezi ni viwanja vya aina ile, na ndio maana wameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi kwanza nawapongeza kwa kupata pointi 3 japo kwa mbinde, lakini ninachoweza kusema kwamba kwa taifa wakija hawawezi kucheza vizuri kwa sababu hawajazoea viwanja kama vile. Kwa hiyo viwanja vyao ndio vile vile. Kwa hiyo wajitahidi sana huko mikoani, lakini kwa Dar es Salaam huko Simba ndio wanashikilia nafasi.
Maingizo mapya kwenye msimu huu ya Simba, Chris Mugalu, Amini Bwalya, Onyango, kina Chazi Lamfia. Unaona Simba imeongezeka thamani ukilinganisha na misimu mingine pengine ambayo imepita?
Sana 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 sana. Wachezaji wetu waliosajiliwa hasa wachezaji wa kigeni ni wazuri sana. Wanacheza vizuri kama unavyoona. Kwa mfano kama sasa hivi kikosi, kwa mfano kikosi kilichocheza juzi na kilichocheza mechi na Gwambi na kilichocheza mechi na Biashara, unaona kabisa. Kwa mfano mtu kama Mugalu, Chris Mugalu akifanywa sabu akitoka pale timu kidogo inakuwa haifanyi vizuri katikati. Tunakosa zile pasi zake, ana pasi fulani Tamu, soft touch zile kwa kweli anafanya vizuri. Ukimwona mtu kama Onyango amesema babu, lakini kazi ya babu unaiona uwanjani anachokifanya. Anafanya kazi kubwa sana. Yaani wote ni wazuri. Mugalu kama unavyomuona, mechi 4 magoli 4. Kwenye ligi sasa ana magoli 2. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ni usajili mzuri na kweli tunaufurahia na wanasimba wanafurahi na tunaona kweli matunda yao. Yaani tunaona usajili uliofanyika kweli una manufaa kwetu. Kwa hiyo wako vizuri sana.
Kwa hiyo kwa kauli yako kwa upande wa Onyango ni unataka kusema kwamba ni afadhali babu shababi kuliko kijana legelege?
Babu ndio maana wanasema utu uzima dawa. Walipo wazee mambo mazuri yanaenda. Walisema Wawa mzee, lakini unaona anachokifanya Wawa. Jana juzi kapiga sijui nisemeje bunduki, mimi namuita sniper yule hatari.
Blockbuster.
Yaani umeona kitu kama kipale kimefanyika. Kwa hiyo hawa wazee wetu sisi ndo walitupa ubingwa mara 3 mfululizo. Kwa hiyo mimi naendelea kuwa support na naona ni wazee, lakini wazee wa kazi.
Kwa hiyo unakiri kwamba Simba ina wazee.
Hapana, sio kama wazee wa kazi, wazee wa kufanya kazi, wazee wanaojua nini maana ya mpira, kazi yao uwanjani tunaiona. Sawa, wenyewe wanasema wazee, wenyewe wanasema kwamba wazee sio vitu gani wanavyoongea wao, lakini sisi tunawaita wazee wa kazi na wanafanya kazi ya maana sana uwanjani.
Kwa maoni yako Agi, jinsi ambavyo Simba imekuwa na squad pana ya wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu sana, unadhani binafsi yako ni kwa ugumu kiasi gani ungetamani unaona kupanga kikosi cha Simba ilivyo sasa hivi?
Mimi nafikiri kazi ya kupanga kikosi na mambo mengine ni kazi ya kocha. Yeye ndo anajua, na usajili ule ufanyika kuongeza wachezaji alikuwepo kocha. Kwa hiyo ina maana kwenye usajili huu na yeye amehusika. Kwa hiyo yeye ndo anajua na ndo kazi yake, na yeye ndo anakaa nao wachezaji. Na tunaona anapanga kikosi na kikosi kila akipanga kikosi wanafanya vizuri. Kasoro hiyo mechi ya Morogoro ambayo tumedraw. Lakini mimi na imani kwamba kazi yake anaijua na kazi ya kupanga kikosi ni ya kocha. Mimi sina uzoefu, sina utaalamu wa kazi hiyo. Kwa hiyo mimi siwezi kujua. Kwa hiyo kile anachofanya kocha mimi naona ndo sawa, na pia sisi tunaendelea kumsupport. Kwa hiyo naona anafanya vizuri na kazi yake anaiweza.
Kwenye mitandao ya kijamii umekuwa mmoja kati ya watu ambao wana msukumo mkubwa kwa washabiki na wapenzi wenzao wa klabu ya soka ya Simba. Na kulikuwa hapa nyuma kuna mjadala mkubwa sana juu ya mastraika wawili pale mbele. Imeendelea sana. Unadhani wewe kwa maoni yako binafsi unadhani bado ninyi kama wana Simba mnahitaji mastraika wawili au mnaona sasa hivi utambulisho wa mshambuliaji mmoja kutoka Mwalimu Sven sasa umeclick na mna enjoy kinachoendelea?
Kwa kweli mimi kama shabiki ukiniambia sijui mastreka wawili watatu wangapi, mimi hiyo kwangu sio kazi yangu. Mimi kama nitarudia nitabaki pale pale kwamba hiyo ni kazi ya kocha kupanga kikosi. Na kama wanavyosema kwamba sasa hivi kwa mpira wa kisasa sasa hivi hauwezi ukapanga mastreka. Striker ni mmoja na wanafanya vizuri. Tunaona mechi zingine huko wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi na imani kwamba vile ambavyo anapanga kocha na ndo kazi yake, tumwachie kazi yake, afanye kazi yake, tusipende kumuingilia katika kazi yake. Yeye ndo anajua. Mimi nabaki kurudi pale pale kwamba kocha ndo anafanya mazoezi na wachezaji, kocha ndo anakaa na wachezaji, kocha ndo anaona wachezaji, anajua yupi aanze, yupi aanze benchi, yupi afanye nini, na sababu anazo yeye mwenyewe anazijua, au sababu anazo wao wanajua. Kwa sababu wao hawazungumzi, hawasemi, ndio maana sisi tunapiga kelele huko nje. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba tuwaachie wao wafanye kazi yao. Kazi yake kocha ndo itamfanya yeye aendelee kuwa Simba au asiendelee kuwa Simba. Sisi tumwache yeye afanye kile ambacho anaweza kukifanya. Akifanya makosa akaburunda, mwisho wa siku ataondoka Simba, atakuja kocha mwingine. Akifanya vizuri tutaendelea kuwa naye Simba. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba tumwache kocha afanye kazi yake, apange kikosi chake vile anavyoweza. Sisi huku nje kazi yetu tuendelee tu kuangalia kile ambacho kinafanyika, tuendelee kusupport timu yetu. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho naweza kusema kuhusu habari za kupanga kikosi.
Simba ndio wawakilishi pekee wa mashindano ya klabu bingwa Afrika. Unaona kikivuka hatua ambazo pengine zilifikiwa rekodi za robo finali
Kwa kikosi tulichonacho msimu huu, kikosi chetu ni kizuri. Kwa hiyo mimi na imani na mpira, kama unavyojua mpira unaweza ukawa na kikosi kizuri usifanye vizuri, unaweza ukawa na kikosi kibaya ndio ukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba sisi kwa kweli tunamwomba Mwenyezi Mungu tuweze kufanya vizuri na tuweze kufanikisha yale malengo yetu ambayo yamewekwa. Malengo kama klabu wana malengo yao, tuna malengo yetu kwamba at least safari hii tufike hatua ya robo finali au mpaka nusu finali, Mungu akitujalia. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tutafanya vizuri na tunaweza kufika huko kwa kikosi tulichonacho, kwa sababu ni kikosi bora kuliko hata kikosi cha msimu ule wa mwaka juzi.
hapa ndani kwenye VPL? Agi, kuwa mwaminifu kabisa, timu gani ambayo unasema nikikutana nayo hii roho yangu kama iko rehani hivi?
Kwa sasa hivi ni mapema sana mimi kusema ni kikosi gani ambacho tukikutana nacho roho yangu itakuwa hivi hivi au labda nitaogopa au nini. Bado mechi nne ni bado sana mapema. Sasa hizi huwezi ukatathmini ukasema kwamba kikosi hiki ni kizuri zaidi ya kikosi kingine. Kwa hiyo kwa ligi ya Tanzania kama unavyojua, yani kikosi chochote kinachokutana na Simba lazima kitakuwa moto, lazima kitakuwa kinapania kwanza game. Kwa hiyo huwezi ukasema kikosi hiki cha zaidi na hiki, yani kikosi chochote kinachokutana na sisi wanakuwa wako juu kwa sababu wanatukamia, wanaiona Simba kama ni timu kubwa. Simba ni timu ambayo ina mastaa. Ukicheza na Simba unaonekana, watu wanaonekana wakicheza na Simba. Kwa hiyo ndio maana hata wakicheza na, kwa mfano kama Mtibwa amecheza na Yanga kule Morogoro, wale unajua Yanga wanaonekana wa kawaida kabisa, na ndio maana kwamba hata timu zingine zinawachukulia wa kawaida, na mwisho wa siku ndio kama hivyo wanapata matokeo, lakini sisi wanatukamia na kwa sababu wanajua wanacheza na klabu kubwa. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema sijaona bado timu ambayo naweza nikaiogopa, lakini nachoweza kusema ni kwamba timu za Tanzania zinaikamia Simba kwa sababu wanajua kwamba Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo sasa hivi inaheshimika, sawa, hapa barani Afrika, sawa. Sisi yani tunaheshimika sana. Kwa hiyo ni klabu ambayo tunafanya vizuri East na Central. Kwa hiyo lazima wakija klabu yote itakayokuja kucheza na Simba lazima watukamie. Hata Yanga wakija kwetu wanatukamia. Yanga sio timu kubwa, timu ndogo sana. Yanga hawako vizuri, hawako organized. Kwa hiyo kama
Lakini wanasema wenyewe kwamba Simba imetoka kwenye mikono ya Yanga kwa sababu Yanga ndio imeanzishwa kabla ya Simba.
kuanzishwa kwao kabla sio kwamba ndio kucheza mpira. Sisi tunasema kucheza mpira, sisi tuko vizuri tunacheza mpira. Wao wanaweza kuwa wameanzishwa kwanza. Hata wewe unaweza kuwa na familia yako, ukawa na watoto wako. Mtoto aliyozaliwa kwanza akawa yuko bogas kuliko yule aliyozaliwa pili au akazaliwa mwisho. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba sisi tuko vizuri, sisi
Wanasema pia ni mabingwa wa kihistoria mara 27.
hamna cha historia. Historia gani hiyo? Historia waijenge sasa hivi, historia wa apply sasa hivi, tuone hiyo historia yao, tuone wanachokifanya sasa hivi. Wewe angalia kuanzia uongozi, kuanzia mambo mengine, vitu vingi tunavianzisha sisi Simba, wao wanakuja wanafuata nyuma. Kwa hiyo ujue kwamba sisi hata kama tumetoka nyuma, lakini tuko vizuri sana kuliko hata wao ambao wametangulia. Kwa hiyo always tutabaki kuwa juu na tunafanya vizuri kuliko wao.
Tunaelekea sasa kwenye kile cha msingi, lakini pia tutakuwa sehemu yetu ya mazungumzo ya kufungia. Kumekuwa kuna hili swala la washabiki sasa hivi, kumekuwa kuna taharuki fulani. Tumeona matukio jana juzi kwenye mchezo kati ya Mtibwa pamoja na Yanga. Mashabiki wa Simba wamefanyiwa vurugu, lakini hapa nyuma kidogo kuna vurugu ilitokea Taifa, mashabiki wa Simba akichaniwa jezi pamoja na mambo mengine. Na watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti sana. Mtazamo wako ni upi Agi? Tumefikia hatua kutoka kwenye utani wa jadi kwenye michezo na kufanya kuwa sehemu ya furaha, tumefikia kwenye hatua ya kuwa maadui?
Kwa kweli inasikitisha, inasikitisha sana na inaumiza sana. Ukifikiria mtu kama mimi sasa hivi nikifikiria naogopa hata kwenda mechi yoyote ya Yanga, siwezi kwenda kwa sababu kwanza najihofia mimi mwenyewe. Mimi kitu nachoweza kusema kwanza, mashabiki wajiangalie sana. Sawa, wanaweza wakazigharimu timu zao. Mpira ni burudani. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Anafanya leo Yanga kitu, Simba atamtania, atamsema. Sio kwamba yale maneno anayosema ni ya kweli, tunataniana, tunaongea kwa sababu leo Yanga anaweza kafanya vizuri, kesho Simba akafanya vibaya, kesho kutwa Simba akafanya vizuri, Yanga akafanya vibaya. Lakini kwa namna ile ile tunataniana. Mpira sio ugomvi. Kwa kweli inasikitisha na inauma sana. Na mimi kwa kweli kama mimi najisikia vibaya sana kuona mashabiki wanapigwa uwanjani. Hata awe wa Yanga awe wa timu gani, kwa kweli najisikia vibaya kwa sababu kila mtu anaenda kufuata burudani uwanjani. Hakuna mtu wanaocheza uwanjani ni wachezaji, lakini sisi huku ni watazamaji. Why si tupigane? Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa nini tusiangalie mpira kila mtu akaenda kwake? Kwa nini tunakosana? Yanga wanakuja Taifa, tunakaa nao pale ya IPB, tunakaa nao hatuwabuguzi, wanaangalia burudani. Kuna kitu kimoja mimi nataka nikwambie. Yanga wana stress, hawaiamini timu yao. Wanaiona timu yao haiko vizuri, wanaona kabisa timu yao inavyocheza haichezi vizuri kama vile wanavyocheza Simba. Mashabiki wa Simba wanajiamini, na ndio maana tunaenda kuangalia game zao, kwa sababu tunaenda kuwatania, kwa sababu wao hawako vizuri kuliko sisi. Kwa hiyo kwa sababu wao wanajiona wako down, hawako vizuri, wanakosa ile confidence, wanakosa kujiamini. Yani chochote atakachofanya Simba anaona kama anaenda kumtukana, anaenda kufanya kitu kibaya. Au akiona Simba wanatuona kama maadui kwa sababu wao Hawako vizuri.
Sasa Agi, unadhani kwa hali ilivyo sasa hivi, hata wewe umetanabaisha hapa kwamba inawezekana unajisikia kidogo tashwishi kwenda uwanjani kwa sababu unahofia unaweza ukaingia kwenye gharika ya aina yote ile na ukapata changamoto.
Yeah.
Pengine unadhani ni kipi kifanyike kwa muda huu ili angalau turudishe sasa ile hali ya wanamichezo, hali ya urafiki, hali ya amani, hali ya burudani badala ya kuwa uwanja wa vita?
Nimeona bodi ya ligi leo wameongea, lakini kuongea haitoshi, kulaani, kukemea haitoshi, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, wala sio mara ya tatu. Msimu uliopita tuliona Moshi, shabiki wa Simba alichaniwa jezi yake Moshi, Yanga wakiwa wanacheza na Polisi. Tuliona walivyofanyiwa mshabiki wa Simba. Imetokea Taifa juzi tumeona, imetokea Morogoro tumeona, wanasubiri mpaka mtu afe ndo waje wachukue hatua. Mimi nafikiri kuna sheria ambazo ziko kwenye soka. Kuna hatua za kuwachukulia Yanga kwa kitendo walichokifanya ili mashabiki wao wasirudie tena. Wangewafungia hata mashabiki kwenda uwanjani hata mechi moja au mechi mbili kama watafanya ule ujinga tena. Lakini leo kupitia mgongo wa polisi, eti polisi wafanye kazi yao kwa kile kilichotokea, sheria za mpira ziko wapi? Zinafanya nini? Kwa nini wanakuwa waoga? Wakiendelea kukaa vile na kukaa kimya, sisi hatutaweza kutulia. Sisi wanasimba hatutaweza kuvumilia mpaka mwisho. Itafikia wakati na sisi sasa tutasema tunyanyuke. Mwisho wa siku tutapigana, tutauana. Tukiuana ndo watachukua hatua. Watu wakifa pale Taifa siku moja, wakifa Morogoro, akifa mtu Dodoma, unafikiri tutachukua hatua gani? Angalia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna wana Simba wanakwambia Yanga asikanyage uwanja wa Jamhuri Dodoma. Shabiki yote wa Yanga asikanyage mule. Haya, akienda akafanywa kitu kibaya akafa, mtafanyaje? Wakati ndo mtaamka. Mimi naomba TFF, bodi ya ligi, serikali yenyewe wachukue hatua kuanzia sasa hivi. Huu ni wakati wa kuamka sasa hivi na sio kwamba kusubiria. Sawa, mnajua kwamba mchezo ni burudani, mchezo ni furaha, na ndio maana mtu anafanyia kitu kibaya mnamuondoa, polisi wanachukua pale wanamtoa. Lakini chukueni hatua. Hii hapa itakuja kufika. Tunamwona Mheshimiwa Rais kila siku anahubiri amani, kila siku anahubiri upendo, kwenye mikutano yake tunamuona. Tunaona kitu anachokifanya, lakini hii amani isiishie huko kwenye mambo ya siasa na mambo mengine. Kwenye mpira pia hatuna amani. Wengine tunaogopa hata kwenda mechi zingine kwa sababu tunahofia tutafanyiwa nini ukienda pale. Kwa hiyo mimi ninachoomba wachukue hatua kuanzia sasa hivi mapema. Wakiendelea kuchelewa chelewa tutauana. Na tukiuana ndio mwisho wa siku mtaanza kukimbizana. Kwa hiyo mimi ninachoomba wachukue hatua mapema na walifanyie kazi hili, wasilidharau. Na kingine ambacho nataka kusema, mimi nataka kuambia mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba waendelee kutulia. Sisi tuwe ndo mabalozi wa amani. Sisi tuwe mabalozi wa kuonyesha kile ambacho kinapaswa kuonyeshwa uwanjani. Tuendelee kuwakera uwanjani kwa kucheza mpira mzuri. Na tunataka kuambia wachezaji wetu pia wacheze mpira, wafanye, waone mashabiki tunavyonyanyasika, waone tunachofanyiwa, wacheze mpira ili tuendelee kuwakera zaidi, tuendelee kuwapa hasira zaidi. Na hasira yetu tuwalipize pale uwanjani, tushinde mechi tarehe 18 tukikutana tuwafunge ili waendelee kupata hasira zaidi, na kwamba wajue sisi na hatutopigana nao na hatutofanya kitu kibaya dhidi yao. Kwa wale ambao wametangaza kwamba watafanya vita, mimi nawaomba watulie, tuwaachie TFF, tuwaachie serikali wafanye kazi yao. Kwenye hii hapa tuwaache, lakini tuone hatua zitakazochukuliwa huko mbele ni zipi. Wataendelea kukaa kimya? Basi wakikaa kimya watu hatutanyamaza, hatutotulia. Mimi mwenyewe sitotulia, nitasema ukweli, sitotulia, na mimi nitajibu, kwa sababu siwezi nikatulia kuona kama mimi nanyanyasika kwenye nchi yangu yenye amani. Watu wanatangaza amani kila siku, wanahubiri amani, rais anahubiri amani, lakini kuna watu wanafanya vitu kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo hatutoweza kuvumilia. Mimi naomba hii hapa iwe ya mwisho na mwanzo, na naomba Yanga wasirudie tena, iwe mwisho na mwanzo. Sasa hivi walichokifanya jana kisirudie tena, kikirudia hatutoacha kuwajibu.
Huyu ni Agnes na ameeleza kinaga ubaga kile ambacho anatamani kukiona kwenye maisha ya football. Na Mheshimiwa Rais, bila shaka wito huu utakufikia. Dr. Abasi, bila shaka ujumbe huu unakufikia. Dr. Harrison Mwakyembe, bila shaka kabisa unakufikia. Na Wallace Karia, mtukufu rais wa TFF, bila shaka kabisa ujumbe huu unakufikia. Tusisubiri mpaka tukafika huko ambapo unaonekana kabisa dalili watu wanataka kuelekea huko.
Ni rai ya wanamichezo wote kwamba tuendelee kuwa katika hali ya amani kama vile ambavyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekuwa anahubiri, na ndio kioo chetu wa Tanzania juu ya amani tulionayo. Pengine Agi umesema nao kwamba ikifikia hatua sasa ikishindikana na watu wengine wanaweza wakaamka. Unadhani pengine kwa mazingira jinsi yalivyo haya, labda sababu ya msingi ukiachilia mbali unasema Yanga kutokujiamini, sababu ya msingi ya kizazi hiki cha sasa hivi kutoka kwenye mazingira ya kuona Simba na Yanga ni watani wa jadi, umefikia hatua inaonekana kama vile Simba na Yanga ni mahasimu. Unadhani kwa kizazi hiki ni shida ni nini?
Mimi nachoweza kusema ni ushamba. Ni ushamba kwa sababu tunarithi. Hata sisi tumerithi. Mimi mama yangu ni Yanga. Lakini mimi siwezi kumjibu mamangu ovyo wala siwezi kumwambia mamangu kitu kibaya. Ushanielewa? Kwa hiyo yani ni ushamba. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba kwanza wachukulie mpira kama burudani. Waache kuchukulia mpira, wasifanye mpira kama chuki, wasilete chuki. Simba na Yanga ni utani. Mpira ni burudani, watu tunafurahi tu pale, siku mbili tunaondoka, tunataniana, Yanga kafungwa, ndio maana sisi mpaka leo tunatania Yanga tuliwafunga goli 5. Kwa hiyo Yanga akija wakilipa zile goli 5 ambazo sisi tumewafunga, hatuwezi kuwatania tena kwa sababu tayari washatulipa. Yanga tumewafunga goli 4, lakini wakija kulipa goli zetu 4 tulizowafunga juzi, hatuwezi kuwatania tena kwa sababu tayari hivyo wao washafikia pale ambapo sisi tumefikia. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi naweza kuambia, hebu waache tufurahie. Mimi nataniwa sana, natukana sana kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wa Yanga, lakini sijai kureact wala sijai kumjibu wala siwezi kumtukana kwa sababu najua watu hawajui utani. Mimi nawatania, lakini sio kwamba kile ambacho nakiongea saa zingine kinamaanisha ni utani, tunataniana. Lakini wao pia wanatutania, hatuwajibu, hatuwatukani, hatuwafuati kwenye peji zao tukaongea maneno ya ajabu. Lakini mimi nachotaka kuwaambia, embu wachukulie mpira kama burudani. Kwa mfano kama umeona kuna comment moja ya shabiki wa Yanga amemtangazia kumshikia kisu Haji Manara. Kwa sababu tu ya anawakera, kwa sababu tu ya kile anachokifanya, kwa sababu tu ya maneno anayozungumza yanawaumiza. Embu wajifunze kuwa na utani, wajifunze kuwa wavumilivu, kwa sababu leo zamu yetu sisi tutaongea, kesho zamu yao wao wataongea, na sisi tutanyamaza, tutasikiza kwao, itapita, tutakuja siku nyingine. Kwa hiyo wawe wavumilivu. Mimi ninachowaomba wawe wavumilivu. Simba na Yanga sisi sio maadui, sisi ni watani. Mimi mama yangu ni Yanga, baba yangu ni Simba, na naishi mpaka leo na wanataniana. Kuna wakati hata inafikia babangu hali chakula anachopika mama, kwa sababu tu ule utani wa kesho wameamka wanalala kitanda kimoja, mambo yameenda. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, mpira ni furaha.
This is BMTV online channel.